أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiongozwa na taufiki za Allah tabaraka wa taala, kwa mara nyingine Allah ametukusanya hapa kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwezesha. Tunaendelea na darsa zetu na darsa letu linaendelea katika sura ya 4, Suratun Nisai. Na wiki iliyopita Tulisimama katika aya ya 59. Hivyo leo kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaondokea katika aya ya 60. Wanasema wanawazuoni akiwemo Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wa ardah, anasema anna rajulan minal munafiqina yuqalu lahu Bishrun. Sababu ya kuteremshwa kwa aya ifuatayo ni kwamba kuna kijana mmoja katika vijana wa kinafiki. Kijana huyu alikuwa anaitwa Bishr. Kana bainahu wa baina yahudiyin khusuma, ilikuwa baina ya kijana huyu ambaye kwa maneno yake na matendo yake anatangaza kuwa ni Muislamu, lakini kwa itikadi yake kijana huyu ni mnafiki. Baina yake na Myahudi ambaye si Muislamu kabisa, baina yao palikuwa na ikhtilafu. Faqala alyahudiyu, Myahudi akasema, taal, twende zetu na tahakamu ila Muhammadin, tukatake maamuzi na kuhukumiwa kwa Muhammadi. Huyu Myahudi bwana mtume hamuamini kuwa ni mtume, lakini huyu mnafiki dhahiri yake anaamini kuwa Mtume Muhammadi ni mtume. Kwa hivyo watu hawa wawili wenye ugomvi, Myahudi anataka wakapate maamuzi kwa Muhammadi, mnafiki yeye anasema bal natahakam ila Ka'b ibn al-Ashrafi, twende tukapate maamuzi ya ugomvi wetu kwa mtu mmoja mwanawazuoni wa Kiyahudi, lakini mwanawazuoni huyo sio Muislamu. Na kwa maana hiyo basi, anayedai kuwa ni Muislamu anataka akahukumiwe katika mahakama iliyo nje ya Uislamu, lakini aliye si Muislamu anataka akahukumiwe na Muhammad, pamoja na kwamba hakubali kuwa ni mtume, lakini anaamini Muhammad ni muadilifu. Kwa hivyo mwenye haki yake atapata haki yake. Hapa pakawa na mabishano. Myahudi anataka wende kwa Muhammad, mnafiki anataka waende kwa Ka'b ibn al-Ashrafi. Wa huwa alladhi sammahu Allahu, huyu Ka'b ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwita na kumtangaza katika Qur'ani At-Taghut, amemwita jina lake kuwa ni Taghut. Fa abal yahudiyu an yukhasimahu ila fa abal yahudiyu, akakataa Myahudi an yukhasimahu, kwenda kutaka maamuzi na hukumu, illa ila rasulillahi, isipokuwa waende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipokwenda kwa bwana Mtume, yule mnafiki kwa shingo upande anajua kwa hili sitapata haki, pamoja niliyoongozana naye si Muislamu, lakini Muhammadi humpa mwenye haki yake bila ya kuangalia imani yake. Naam, faqadha Rasulullahi, akahukumu bwana Mtume kwa kesi hile lilyahudi, kwamba mshindi mwenye haki ni Myahudi, ala almunafiki, juu ya yule mnafiki.
Falamma kharaja min indihi, alipotoka mnafiki mbele ya Bwana Mtume, lam yardha almunafiqu, mnafiki ikawa hakuridhia maamuzi ya Bwana Mtume. Waqala, akarudi kumwambia tena yule Myahudi, taal natahakam ila Umar, njoo twende zetu tukatake maamuzi kwa Umar ibn al-Khattabi. Eti kesi imekwenda mahakama ya rufaa, alafu mnafiki bado hakuridhika, anataka kuja katika mahakama ya mwanzo au ya wilaya. Myahudi akakubali kufuatana na huyu mnafiki kwenda kwa Umar ibn al-Khattabi. Faata ya Umar faqala al-yahudiyu, Myahudi akasema mbele za Umar, kana baini wa baina hadha husumatun, ilikuwa baina yangu na huyu bwana pana hitilafu na magomvi. Fatahakamna ila Muhammadin, tukenda kupata hukumu kwa Muhammad. Faqadha li alaihi, Muhammad akanipa ushindi dhidi ya huyu bwana. Falam yarda biqadaihi, ikawa hakuridhika kwa maamuzi ya Muhammad. Wazama, akadai annahu yukhasimuni ilaika, kwamba yeye atakuja kunishtaki mbele zako. Hivi ndiyo kesi yetu ilivyoikawa. Faqala Umaru lilmunafiqi, Umar akamuuliza yule mnafiki, akadhalika huwa, hivyo alivyosema huyu kijana ndivyo ilivyo ikawa? Faqala, yule mnafiki akasema naam. Ifahamike hapa, mnafiki anakwenda kwa Bwana Mtume hafahamiki kama mnafiki. Mnafiki anakuja kwa Omar hafahamiki kama mnafiki. Kwa nini hafahamiki? Kwa zile sifa zao wanazozitumia ambazo ni tatu, zinawahifadhi wanafiki wasifahamike. Idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasmaa liqaulihim. Hoja yao ya tatu, wako tayari kuapa ili kutaka kuthibitisha waonekane wao ni wa kweli. Ittakhadhu aymanahum junnatan, wamezifanya viapo vyao kuwa ni ngome iwakinge ili wasijulikane kuwa wao ni wanafiki. Kwa hivyo mnafiki mote anamopita humu anajulikana kama yeye ni muumini, lakini la kushangaza hakuridhika na mahakama iliyowekwa kisheria, anataka akahukumiwe katika mahakama za kitwahuti. Tayib, faqala Umar, Umar akamuuliza yule kijana, tumesema aliitwa Bishir, hakadha huwa, hivi alivyosema ndivyo ilivyo? Faqala naam, akasema bila shaka. Faqala Umar, Umar akawambia wale washtakianaji wawili, akawambia nini? Makana kuma, na kuombeni munusubiri na ingia ndani kidogo. Makana kuma, kwa maana ilzama makana kuma, bakini hapa mulipo, msiondoke. Huwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu hata yule Myahudi hakuambiwa ondoka wewe, nisubiri wewe. Hata akharuja ilaikuma, subirini mpaka nitakapotoka mbele yenu. Fadakhala Umar fashtamala alayhi saifahu, akaingia Umar, alichofanya ni kuchukua na kuuvaa upanga wake.
Thumma kharaja, kisha akatoka Omar, fadharaba bihi almunafiqa, akamkata kwa ule upanga mnafiki, hata barida, mpaka mnafiki akafa. Wakala, alafu akasema, hakadha aqdhi, hivi nitakavyokuwa na hukumu, hivi ndivyo nitakavyokuwa nikihukumu, fi man lam yarda biqada'i llahi wa rasulihi, kwa mtu yoyote ambaye hakuwa anaridhika na hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hukumu yangu mimi ni kukata kichwa. Ndipo Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya hii ya 60, aya inayosema alam tara Muhammadi, huoni ajabu wewe Muislamu, hushangai? Alam tara, hushangai, kwa maana taajibun min amri man yadda'i al-iman thumma la yarda bihukmi llah, hushangai kumshangalia mtu ambaye anadai kuwa yeye ni muumini alafu haridhiki hukumu ya Mwenyezi Mungu. Imani gani hiyo? Alam tara, hushangai, ayuha samiu, ewe unayesikia kisa hiki, huoni ajabu? Ilalladhina, kuwashangalia wale watu ambao kwamba huyu ni mmoja lakini wako wengi, eh? Hao watu yazumuna, kwa midomo yao huwa wanadai annahum amanu, kwamba wao wameamini, bima unzila ilaika, wamekiamini kitabu ulichoteremshiwa, kitabu cha Qur'ani, wama unzila min qablika. Na ili uwe muumini ni lazima uamini na vitabu vilivyotangulia kabla ya Nabii Muhammad, eh? Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi walmu'minuna kullun amana billahi wa kutubihi, ndio wa kutubihi, amana billahi alafu wa malaikatihi wa kutubihi. Ili uwe muumini sio uiamini Qur'ani peke yake, uiamini na Taurati, uiamini na Injili, uiamini na Zaburi, uziamini na Suhufi Ibrahima, Musa, Shaithi na zinginezo, ndio utakuwa muumini. Sasa hushangai ila alladhina, kuwashangaa wale watu ambao kwamba yazumuna, kwa midomo yao na mavazi yao wanadai annahum amanu, kwamba wao wameamini, bima unzila ilaika, kukiamini kitabu ulichoteremshiwa wewe, lakini wama unzila min qablika, vile vile wameamini na vitabu vilivyoteremshwa kabla yako. Watu wenyewe hao wenye madai kama hayo, afwa, watu wenyewe hawa wenye madai ya imani, yuriduna, eti wanataka an yatahakamu, kuhukumiana, ila taghuti, wanataka wakahukumiane kwa hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taghuti hapa amekusudiwa mtu maalum. Mtu wenyewe ni Kaabu, anaitwa Kaabul Ashraf, Kaabu ibnul Ashraf. Huyu ndo mtu aliyoitwa taghuti, lakini siyo tatizo kwenda kutaka hukumu kwa huyu mtu kwa jina lake. Tatizo wanataka akahukumiwe nje ya hukumu ya Uislamu, wakati yeye ni Muislamu. Sawa, eh? Mtu kwenda kuhukumiwa mahakama yoyote Ambayo itakuwa inahukumu Kiislamu hakuna tatizo, lakini mahakama yoyote ambayo haihukumu Kiislamu, hiyo ndiyo anayokutaka Mungu ushangae. Iweje muumini aiache mahakama ya Allah akatake kuhukumiwa ila taghuti? Tukija katika maana, anataka akahukumiwe kwa hukumu isiyokuwa ya Kiislamu. Wakati huo huo anadai kuwa yeye ni Muislamu. Sijui tumefahamiana? Darsa zenyewe zinakuwa ngumu kidogo. Maana ya aya, Allah anatuambia taajibun, hapa kuna mshangao, watu washangae, watu waone ajabu. Min amri man, kutokana na jambo la mtu ambaye kwamba yadai imana, anadai kuwa yeye ni muumini, thumma la yarda bihukmi llahi, kisha haridhiki na maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Muislamu gani huyo? Anaambiwa mtu mipango ya mirathi wala hatutaki kwenda kupeleka katika taasisi zisizokuwa za Kiislamu, kwa sababu Mungu kashampa kila mmoja wetu fungu lake. Anatokea mtu anasema tukigawana kisheria hapa mimi nitapata fungu dogo, mimi sikubali, nataka tukagawane kimambo ya kidunia. Nikisema hivyo umefahamu eh? Huyo wa kuonelewa ajabu, anadai kuwa ni Muislamu. Kwa kudai tu tukahukumiwe nje ya mahakama aliyoileta Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari ameshakuwa mnafiki. Tuko pamoja? Subhanallah. Tayib, ai ala tataajabu, kwa nini hushangai? Shangaa. Ala tataajabu, kwa nini hushangai? Shangaa tu. Min sanii haulai almunafiqina, kutokana na matendo ya hawa wanafiki alladhina, ambao yazumuna, wanaodai aliman, kwamba wao ni waumini, bima unzila ilaika, kukiamini kitabu kilichoteremshwa kwako, wa huwa alquran, wama unzila min qablika, wanadai wameamini vitabu vilivyoteremshwa kabla yako, wa huwa tauratu wal injil. Watu wana imani eti wenye imani hizo, yuriduna, wakati huo huo wanataka ayatahakamu, wanataka wahukumiane ila taghuti, waende wakahukumiane kwa mtu ambaye hatowahukumu kwa mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhana. Uislamu gani huo? Tunakwenda pamoja eh? Ai an yatahakamu fi khusumatihim, kwenda kuchukua maamuzi katika magomvi yao, ila taghuti, kwa huyu taghuti, taghuti sheitani, taghuti sanamu, yote hayo wanataka wakahukumiwe kwa huyo. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anasema aliyekusudiwa hapa haswa Kaabu ibnul Ashrafi, ndiyo taghuti wenyewe. Lakini tatizo sio Kaabu kwa maana ya jina eh? Angelikuwa Muislamu hukumu zikafatwa za kitabu si tatizo. Tatizo zinaachwa hukumu za kitabu, hukumu za Mwenyezi Mungu, kwenda kutaka kuhukumiwa nje ya hukumu za Mwenyezi Mungu. Mtu anayedai kuwa yeye muumini hawi hivyo. Tumefahamiana eh? Hawi hivyo. Tayib, huyo ndiyo Kaabu ibnul Ashrafi.
Ahadu tughati lyahudi, ni mmoja wa watu waovu wa Mayahudi. Summiya bihi, ameitwa taghuti, liifratihi, kwa kule kupindukia kwake, fitughuyani, katika maasi, katika dhulma, wa adawatihi, na kwa sababu ya uadui alionao, lirasuli alayhi salam, kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Eti adui wa Bwana Mtume wewe awe rafiki yako, alafu wakati huo huo uwe unadai wewe ni Muislamu. Haiwezi kuwa hivyo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatutaka tushangae. Hivyo hivyo anatutaka tushangae wakati kila jambo Mwenyezi Mungu kashaliletea hukumu yake, hukumu ambayo tukihukumiana kwa hukumu hiyo ni ibada, alafu tukaondoka tukenda tukahukumiana kwa hukumu zingine sizo alizozileta Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukumu ambazo hata zikitekelezwa mbele za Mwenyezi Mungu ni maasi na ni kumuasi Mwenyezi Mungu pakubwa mno. Tumesoma mara nyingi, hatupendi turejee sana, lakini ichukulie aya hii, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humu dhalimun, watu wowote watakaokuwa wakihukumiana hukumu zao zikawa nje ya hukumu za Mwenyezi Mungu, hao watu ni madhalim waliozidhulumu nafsi zao. Kwa hivyo ni ajabu kubwa Waislamu kwenda kuhukumiana kwa nani? At-taghuti. Tunafahamiana? Tayib. Mwenyezi Mungu anasema wayuridu waqad umiru, ili hali waumini wameamrishwa na amri ya Mwenyezi Mungu ni jambo la lazima kutekelezwa. Waqad umiru, ili hali wameamrishwa an yakfuru bihi, hizo hukumu zilizo nje ya Qur'ani wazikatae, sio amri za haki, hazimpi mtu haki. Hukumu kashazileta Allah. Waqad umiru, ili hali wameamrishwa waumini wamepewa agizo na Mola wao, an yakfuru bihi, hizo amri hizo hukumu hizo wazikatae, sio hukumu za Allah. Ay walhalu annahum qad umiru bil imani billahi, wameamrishwa wamuamini Allah katika kila ambalo ameshalihukumu, walkufuri bima siwahu, na wakikufuru chochote kisichokuwa Allah, iwe katika upande wa ibada, iwe upande wa hukumu, kwa sababu maisha ya mwanadamu ili awe anafanya ibada, awe anaishi katika ibada, aishi vile alivyoagiza Allah mwanadamu huyo kuishi. Sawa? Miongoni mwa amri za Allah ametutaka tuishi na hukumu zilizotoka kwake. Hukumu zozote zilizotoka si kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizo ni dhulma na hizo ni taghuti, kwa mujibu wa kauli ya mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamiana? Tayib. Anasema Mwenyezi Mungu amesema katika Suratul Baqara, faman yakfur bitaghuti, mtu yoyote atakaye kufuru masanamu, atakaye kufuru masheitani, atakaye kwenda kinyume na mausati, wa yu'minu billahi, akamuamini Mwenyezi Mungu katika kila aliloliamrisha na kulikataza, faqad istamsaka bilurwati lwuthqa, huyo mtu ndio atakuwa amekamata kamba madhubuti, La mfisama laha, kamba hiyo haikatiki mpaka imfikishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika Suratu Nahli mtukufu subhana anasema walaqad ba'athna, kwa hakika tumempeleka, fi kulli ummatin, katika kila umma tumempeleka nani? Rasula, tumempeleka mjumbe, tumempeleka mtume. Huyo mtume tumemuamrisha awambie watu wake, ani'budullaha, mpwekesheni Allah katika ibada, wajitanibu taghut, na mujiepushe na masanamu, mujiepushe na mashaitani, mujiepushe na hukumu zilizo nje ya hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mungu amekutihani ukawa umeishi katika nchi ambayo hukumu zake sio za kitabu na sunna za Bwana Mtume, hata kama utakwenda katika hiyo mahakama, katika hiyo nchi ambayo utatihaniwa kuishi, ambayo itakuwa haihukumu kwa kitabu, basi wewe hata ukienda, ndani ya moyo wako, ndani ya imani yako, usiamini kwamba mimi nimekwenda katika mahakama anayoiridhia Allah. Na wewe katika nchi hiyo, kwa sababu tu umetihanika, ndio utakwenda katika mahakama hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala haitambui. Lakini usiwatukanie mahakama zao, ziheshimu mahakama zao, kwa sababu ukiwa katika nchi za watu unalazimika ufuate vile watu wenyewe wanavyoishi. Hata msemo wa Kiswahili unasema, ukienda katika mji wa watu wenye jicho moja moja, wewe unayo yako mawili, tafadhali sana nunua japo plasta ubandike huku juu na juu lizibike. Ukiulizwa nini, ni afadhali ya nyie wenzangu hamna jicho la pili, lakini kuko kuzima. Mie hapo pana shimo, nikipafungua nyie wote mtakimbia, ili upate kurudi kwenu ukiwa salama na jicho lako. Nadhani sijui nimefahamika. Walillahi alhamd. Wayuridu shaitanu, anachotaka sheitani kuwatoa katika hukumu za Allah akawapeleka katika hukumu za taghuti, an yudhillahum, kuwapoteza hao watu, dhalalan baida, anataka awapoteze wawe mbali kabisa na njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na njia za kuwapatia radhi za Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo analolitaka sheitani. Na katika baadhi ya nchi nyingi duniani sheitani kama kwamba amefanikiwa. Sawa eh? Tayib, anatuambia Allah, wayuridu shaitan, anachokitaka sheitani kwa kuwatoa watu katika hukumu ya Allah na kuwapeleka katika hukumu za taghuti, anachokitaka anyudhillahum, kuwapoteza hao watu, dhalalan baida, upoteaji wa mbali mno na haki na dini ya Mwenyezi Mungu. Ay wayuridu shaitanu afwa, wayuridu shaitanu, anachokitaka na kukilenga sheitani, bima zayyana lahum, kwa kile alichowapambia sheitani, an yuharrifahum, sheitani anataka awaondoshe waumini au wanadamu anil haqi wal huda, awaondoshe katika haki na uongofu, Awapeleke katika dhalala. Kwa hivyo yule Bishr aliyokuja kutaka akahukumiwe kwa Kaabu ibn al-Ashrafi, maana yake ni sheitani aliyemuondoa katika uongofu kwenye hukumu anayoiridhia Allah, hukumu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hukumu ambayo kuitii kwake na kuiamini kwake ni ibada itakayosababisha mwenye kuiamini na kuifata kwenda zake peponi. Shetani hataki kuwaona watu wanakwenda peponi, kwa hivyo akamwambia usende huko, twende kwa Kaabu ibn al-Ashrafi. Kwa sababu gani? Mnafiki alikuwa anajua hukumu za Mwenyezi Mungu hakuna kupindapinda. Ushahidi ukisha kupatikana lazima ushahidi utekelezwe, lakini hukumu zinazotengenezwa na watu na akina Kaab, hukumu hizo za ubabaishaji. Mtu anaweza akatengeneza hoja kwa ajili ya kutaka kujinasua katika jambo ambalo yeye mwenyewe anakiri kuwa kafanya. Shafahamu eh? Anakiri kuwa kafanya. Katika Uislamu mtu anakwenda mwenyewe kwenda kusema kwa kiongozi wa Waislamu, mimi kama kwa Mtume atasema ya Rasulallahi zanaitu. Wewe uko akili zako sawa sawa? Anaulizwa eh? Asema ya Rasulallahi zanaitu. Alipotimiza mara nne akawaambia maswahaba zake, huyo kashakiri, kampitishieni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Lakini mwanamke mwingine amehamil kwa njia ya zinaa, anakuja kwa Bwana Mtume, ya Rasulallah, hili tumbo ni la zinaa, na kuomba unipitishie hukumu ya Allah, moto wa Mwenyezi Mungu siuwezi ya Rasulallah. Anaitwa walii wa yule binti, anapewa maagizo, huyu simama naye vizuri, usimsumbue mpaka atakapojifungua. Akisha kumpa yale manyonyo ya mwanzo, huyu mama aletwe ili atekelezewe hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hukumu za Allah watu wanakwenda kukiri wenyewe. Yule mtu aliyepita njiani, swahaba, akamkuta mtoto wa kike, bwana ikawa hakujizuia, akamchumu yule mtoto wa kike, akagundua nimehiliki, akaja kwa Bwana Mtume, ya Rasulallah, mimi nimeangamia. Umefanya nini? Qabaltu mraatan, nimembusu mwanamke ya Rasulallah, naomba unipitishie hukumu. Lakini hukumu ile ya kubusu ilikuwa Bwana Mtume haijamshukia bado, ikabidi yule bwana abakie pale mpaka Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril na hukumu inayosema aqimis salata tarafain nahari wa zulafa minal laili innal hasanati yudhhibna sayiati. Kwa kosa lako hili dumisha ibada za swala asubuhi, yani mchana, tarafai nahar, wengine wanasema dhuhuri na laasiri, wazulafa minal laili, na katika nyakati za usiku, kwa maana ya magharibi, isha na asubhi. Innal hasanati, hakika ya amali njema kama hizi, yuzhibuna sayiati, madhambi madogo madogo Mwenyezi Mungu husamehe kwa kufanya mema kama haya. Hukumu za Allah Muislamu hazikimbii. Shafahamu eh? Tayib, wa yuridu shaitan, anataka shaitani an yudhillahum. Hayo ndiyo madhumuni ya shaitani, awapoteze watu dhalalan baida. Ai, anawapambia sheitani wanadamu an yuharrifahum,